Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Israel ilikiuka haki za binadamu na sheria za kimataifa kwa kuwapiga risasi za moto waandamanaji Gaza, yasema ripoti ya Umoja wa Mataifa. Na mahakama ya kuhamahama yapeleka haki huko Malakal, Sudani Kusini. Mashinani leo tuko Ghana kuangalia jinsi UNESCO inavyohamasisha wasichana kuingia katika masomo ya sayansi.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia kwenye televisheni wa shirika. Mimi ni Flora Nducha. Alhamisi ya leo ya Februari 28, siku ya mwisho kabisa ya mwezi huu mwaka 2019. Ungana nami katika uchambuzi wa habari mbalimbali. Tuanze na masuala ya haki za binadamu. Tume huru ya Umoja wa Mataifa ya uchunguzi kuhusu maandamano kwenye eneo linalokaliwa la Palestina leo imewasilisha ripoti yake kwenye Baraza la Haki za Binadamu iliyobaini kuwa kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa sheria na haki za binadamu uliofanywa na vikosi vya Israel kwenye ukanda wa Gaza. Arnold Kayanda anatupasha zaidi.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, uchunguzi ulijikita kwenye maandamano yaliyofanyika ukanda wa Gaza, yakijulikana kama maandamano makubwa ya marejeo na kumaliza hali ya kuzingirwa. Akizungumzia matokeo ya uchunguzi wao, mwenyekiti wa tume hiyo Santiago Canton kutoka Argentina amesema
The Commission has found reasonable grounds to believe that Israeli security forces committed serious violations of human rights and international humanitarian law.
Tume imebaini sababu nzuri za kuamini kwamba askari wa Israel walifanya ukiukwaji mkubwa wa haki za kimataifa za binadamu na sheria za binadamu.
These violations clearly warrant criminal investigation and prosecution, clearly warrant criminal investigation and prosecution, and we call on Israel to conduct meaningful investigations into these serious violations and to provide timely justice and reparations for those killed and injured.
Kwa uhakika, ukiukwaji huu unahitaji uchunguzi wa uhalifu na kuchukuliwa sheria. Tunaitolea wito Israel kuendesha uchunguzi wa kina dhidi ya uhalifu huu mkubwa na kutoa haki kwa waliouawa na kujeruhiwa.
pia ameongeza kuwa baadhi ya ukiukwaji huo unaweza kuwa ni uhalifu wa kivita au uhalifu dhidi ya ubinadamu na lazima uchunguzi wake ufanyike mara moja. Tume hiyo ilipewa jukumu na Baraza la Haki za Binadamu mwezi Mei mwaka 2018 kuchunguza madai yote ya ukiukwaji wa haki za binadamu na ukatili unaokiuka sheria za kimataifa za haki za binadamu katika eneo la Palestina linalokaliwa wakati wa maandamano makubwa yaliyoanza Gaza tarehe 30 Machi mwaka 2018 hadi tarehe 31 Disemba mwaka huo wa 2018. Kwa kipindi hicho waandamanaji 600 walipigwa risasi na wanajeshi wa Israel na Wapalestina 189 waliuawa wakati huo, 183 kwa kutumia risasi za moto, na 35 kati ya waliouawa walikuwa ni watoto, wahudumu wa afya watatu na waandishi wa habari wawili. Ripoti imeendelea kusema kuwa Wapalestina zaidi ya 6,000 walijeruhiwa, pia askari wanne wa Israel walijeruhiwa na mmoja kuuawa. Akifafanua kuhusu ukiukwaji huo, mjumbe wa tume Sarah Hosen amesema hakuna kinachohalalisha mauaji na kujeruhi waandishi wa habari, wahudumu wa afya na watu ambao hawatoi tishio lolote. Akijibu hoja ya madai kwamba waandamanaji hao walikuwa wakifanya ghasia, Sarah amesema
The vast majority of demonstrators were not involved in any form of violence.
Asilimia kubwa ya waandamanaji hawakujihusisha na aina yoyote ya ghasia.
There were women and children present. There were people having poetry readings, playing violence.
Kulikuwepo wanawake na watoto. Kulikuwepo watu waliokuwa wakisoma mashairi, wakipiga muziki, wakipeperusha bendera, vitu ambavyo kwa njia yoyote ile haviwezi kuchukuliwa kama ni ghasia.
There were women and children present. There were people having poetry readings, playing music, waving flags, things that can't in any way be considered to be violent.
Nadhani swala la kuwachukulia kwamba waandamanaji wote walikuwa wanafanya ghasia hatukubaliani nalo.
So I think the characterization of all the demonstrators as violent, we wouldn't agree with.
tume ilifanya mahojiano na watu 325 wakijumuisha waathirika, mashuhuda na wahusika na kukusanya nyaraka zaidi ya 8,000, na sehemu kubwa ya uchunguzi ilijumuisha mitandao ya kijamii, sauti na video za matukio, ikiwemo picha zilizorekodiwa na ndege zisizo na rubani drones, na tayari mahakama ya kimataifa ya uhalifu inatiwa hofu na hali hiyo ya Gaza.
Tuelekee sasa barani Afrika. Kwa zaidi ya kipindi cha siku 3, mahakama ya kuhamahama inayofadhiliwa na ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini, UNMISS, imekuwa katika mji wa Malakal kwenye jimbo la Upper Nile nchini humo ili kuweza kushughulikia kesi kadhaa zikiwahusisha watu ambao wametenda makosa makubwa, yakiwemo kesi mbili za unyanyasaji wa kingono na moja ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Maelezo kamili na Assumpta Massoi.
Mjini Malakal, jimbo la Upper Nile, maafisa wa sheria wamesafirishwa kwa njia ya anga kutoka mji mkuu wa Sudani Kusini, Juba, kuja kusikiliza kesi ambazo zimesubiri muda mrefu haki kutendeka. Baada ya kila kitu kuwa sawa, watuhumiwa wanaletwa kutoka katika vituo vya ulinzi vya Umoja wa Mataifa na wanaingizwa kizimbani, huku waliohudhuria wakisubiri uamuzi. Katika siku ya kwanza, kesi ya kijana mwenye umri wa miaka 16 ya ubakaji inatajwa ikifuatiwa na unyang'anyi kwa kutumia silaha.
Siku ya pili ni kesi ya unyanyasaji wa kingono dhidi ya mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 4. Mtuhumiwa ni mwanaume mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa kituo cha ulinzi wa raia cha Umoja wa Mataifa mjini Malakal. Jaji Maro Deng wa Mahakama Kuu ya Sudani Kusini, baada ya kusikiliza kesi, anatangaza hukumu.
Convict.
Albino Simon Omot unahukumiwa mosi, kwenda gerezani kwa kifungo cha miaka 3 kuanzia leo tarehe 21 Februari mwaka 2019. Pili, polisi wa Umoja wa Mataifa watakukabidhi kwa mamlaka za magereza za serikali. Hukumu hii imetolewa chini ya usimamizi wangu katika mahakama ya kuhamahama leo tarehe 21 Februari mwaka 2019.
2019.
Cecilia Anwar Kach, mama wa mtoto aliyenajisiwa, amefarijika.
نتيجة للحكم.
Nimefurahi hukumu ilipotangazwa kwa kuwa sheria imechukua mkondo wake.
القانون أخذ مجراه.
Pande zote mbili, ule wa mashtaka na washtakiwa, wameridhika. Daudi Othonodho wa upande wa mashtaka anasema:
Mtuhumiwa Albino Simon Omot, kesi yake ya jinai ilikuwa chini ya kifungu 396 kuhusu unyanyasaji wa kingono wa mtoto wa umri wa miaka 4. Lilikuwa ni kosa kubwa sana na kuhukumiwa miaka 3 ana bahati, lakini hii itakuwa funzo kwa wale wanaotaka kufanya makosa kama haya.
Umoja wa Mataifa unasema hii ni mara ya pili haki imekuja Malakal kwa njia ya ndege na magurudumu. Mahakama ya kwanza ya mkoa wa Mahama ilifika eneo hili tarehe 16 na 20 Oktoba mwaka 2018.
Na punde tutaelekea mashinani. Leo tunakwenda nchini Ghana kuangalia mradi wa shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO unavyochagiza wasichana nchini humo kusoma masomo ya sayansi au STEM. Usiende mbali. Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Ni kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na pia unatupata kwenye televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa mbalimbali, ukasikiliza makala na pia ukajifunza Kiswahili. Mimi ni Flora Nducha, tunasonga mbele na habari zetu. Mishahara midogo, mazingira duni ya kazi katika vyombo vya uvuvi, ufugaji wa samaki na miundombinu mibovu ya viwanda vya usindikaji wa samaki vina athari kubwa katika maisha ya kila siku ya wafanyakazi wa sekta hiyo. Tupate maelezo kamili na Patrick Newman.
Mtaalamu maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki ya chakula Hilary Eva amesema hayo mjini Geneva, Uswisi hii leo wakati akiwasilisha ripoti yake mbele ya Baraza la Haki za Binadamu la umoja huo. Amesema idadi kubwa ya wafanyakazi milioni 120 wanaofanya kazi kwenye sekta ya uvuvi mara nyingi hufanya kazi katika mazingira magumu na wakati mwingine hadi saa 20 kwa siku, na hata ujira wanaopata hautoshelezi mahitaji muhimu ya familia. Ujira wanaopata wafanyakazi milioni 5.7 kati yao ni chini ya dola 1 kwa siku, kiasi kwamba hautoshelezi kukidhi mahitaji muhimu ya familia kama vile chakula, malazi, makazi, elimu na huduma ya afya. Bi Eva amesema chanzo kikubwa cha ujira mdogo ni ongezeko la mahitaji ya samaki kwa bei nafuu, samaki aina ya jodari, samoni na kamba. Amesema wanawake na watoto nao hawaonekani dhahiri kwenye sekta hiyo, lakini ukweli ni kwamba wanatumikishwa kwenye viwanda vya kuchakata samaki, ikiwemo kuchuna kamba walioganda kwenye barafu kwa saa kadhaa bila vifaa vya kujikinga. Watoto nao wanatumikishwa kwa ujira mdogo kwenye boti za uvuvi bila kujali mazingira hatarishi kwa maisha yao. Mtaalamu huyo wa Umoja wa Mataifa ametoa wito kwa serikali kuzingatia wajibu wao wa kisheria wa kuheshimu na kulinda haki za wafanyakazi katika sekta ya uvuvi, huku pia akitaka walaji samaki kusaidia kuboresha mazingira ya kazi ya wafanyakazi hao kwa kununua samaki waliovuliwa kwenye maeneo yao na wavuvi wadogo.
Na kama nilivyokuahidi, sasa tunaenda mashinani, tunabisha hodi nchini Ghana. Leo tunakutana naye Adobea Grace. Huyu ni mmoja wa wasichana ambao wameshiriki darasa la kuchagiza watoto wa kike kusoma masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati au STEM. Mradi huo unasimamiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO nchini Ghana.
Mimi pia nilishiriki darasa la STEM na lilinisaidia sana. Mwanzoni nilikuwa na uoga wa kusoma masomo ya sayansi katika shule ya upili kwa sababu nilikuwa nadhani masomo ya sayansi ni ya wavulana tu. Lakini sasa nimewaona wanawake wengi ambao wamekuwa watu muhimu kwenye jamii zao, nami nataka niwe mhandisi na nisaidie jamii yangu. Nataka niwe mfano mwema kwenye jamii yangu.
Shukrani sana Adobea Grace. Basi kufikia hapo nami sina budi kutamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa zingine mbalimbali, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha, na kwa niaba ya fundi mitambo wangu hii leo Grace Kaneiya nasema asante sana. Kwa heri kutoka New York.